Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur TV Online. Kama unavyotuonea tupo maeneo ya Ole Kianga na lengo madhumuni tumekuja hapa kwa ajili ya ijtimai ama ijtimai inayofanyika hapa. Lakini jina langu naitwa Said Abud Mudini, niko pembeni na mwenzangu hapa Ardhan.
Ridwan Sharif.
Nafikiri tulikuwa kutwa nzima katika safari hii kama tunaelekea China, kutokana tumejitolea kwa ajili ya Allah.
Na ni kweli kwa sababu kulingana na hali ya usafiri ilikuwa kidogo na matatizo, watu wengine wameweza kuachwa, wengine na ilikuwa na misukosuko ya hapa na pale, lakini alhamdulillah tumeweza kufanikisha kufika, na sasa hivi tuko hapa maeneo ya Ole bila shaka, na tupo hapa njiani kabisa kuelekea katika viwanja vile vya Ijtimai katika maeneo hapa ya Pemba, ikiwa basi kituo cha Ole Kianga chenyewe kikiwa ni kile pale mbele, na nafikiri tutazidi kukujuzeni kile ambacho kinaendelea tutakapofika katika maeneo husika.
Labda Ridhwani, kwa ufupi tungepata kujua ijtimai inaanza lini na ipo siku ngapi kwa haraka haraka?
Ijtimai inaanza kesho kutwa Ijumaa, na sisi tumesema kwamba tuje mapema ili tuweze kumjuza msikilizaji kile ambacho na mtazamaji wa Al Noor TV Online kile ambacho kinaendelea, kama vile ambavyo tumeweza kufika sasa, na tukaona kwamba si vyema basi nao pia tuwajulishe kwamba tumefika, wawakilishi wao tupo kuwakilisha.
Ndio. Bila kusahau kama tutakuwa live moja kwa moja mubashara An-Nur FM 93.3 kwa upande wa Unguja, lakini 92.9 kwa upande wa Pemba. Sina la zaidi, kila kinachoendelea tutakujuza mpenzi mtazamaji wa An-Nur TV Online.